Kila mwezi sikuwahi kuziona kabisa. Nimekuja kuziona baada ya kuwa nimeokoka, nimefunguliwa, ndio nikaanza kuona. Siku hiyo nilishangaa sana na nikauliza kuna nini, nikaanza kujicheki na kidonda au nini lakini kumbe ndio nimefunguliwa. Lakini nilichukua muda mrefu kufunguliwa, sikufunguliwa siku moja, nilichukua muda mrefu kufunguliwa. Na aliyesababisha nimeokoka ni dada mmoja ambaye naye alikuwa ameokoka, nilikuwa namfuatilia kumpata. Sasa kumbe nikabahatika kanisani kwao kulikuwa na semina, akawa amenikaribisha kwa sababu natafuta kitu, nikakubali kwenda. Nilivyoenda kwenda kufika mlangoni nikadondoka, kumbe ni mapepo. Kwa hiyo ni kweli hiyo, hao watu wapo na mimi nilikuwa mmojawapo, na Mungu amenisaidia, ameniponyesha, na sasa ni mwanamke sahihi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, miongoni mwa watu waliomwombea ni mimi Joshua Kichika. Kwa hiyo ninashuhudia hizo ambazo nasema ni za kweli, wengine lakini tulimwombea huyu dada alikuwa kabisa.
Wengine wakina Peter, wengine ni Esther.
Mimi mwenyewe wakati mara ya kwanza kabisa nimwombea, kwa kweli nilikuwa nimesema namuogopa. Maana alikuwa ananguruma kama simba, anageuka hivi mpaka sema ah! Lakini Yesu ni mkuu.
Yes.
Peter Nasa.
Peter, simama. Peter.
Ni kweli hizo hali alikuwa nazo na zilikuwa zinamtesa sana, lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alimfungua.
Amen.
Yaani aliyehusika ni Yesu alimkomboa.
Amen.
Karoli, labda nikuulize swali. Ilitokeaje baada ya kufunguliwa maumbile yako yalianza kujitokeza upya au nini kilitokea?
Matiti yalianza ku.
Kwa sababu ni ushuhuda ambao inaweza kumsaidia watu wengine pia.
Ni kweli kabisa, ni swali zuri sana. Wakati nimeanza kufunguliwa, kwanza nilihamia kanisani. Nilikuwa nalala na mabinti pale kanisani, lakini mimi nilikuwa peke yangu tukiwa na mkesha, lakini ikasemekana mimi nasumbua mabinti. Lile kanisa nilipoenda, baada ya kutoka kwenye kanisa niliyokuwa nimeokokea, nikawa nimeenda kwenye kanisa fulani ambalo lilikuwa changa, ndio linaanza. Kwa hiyo mimi nikabahatika kuwa msaidizi wa mchungaji, na lile kanisa lilikuwa na vijana wawili nikiwemo mimi, na kijana mwingine alikuwa ni mchungaji, manake sasa wanaume tulikuwa watatu. Tukawa tunalala mule kanisani kwa ajili ya maombi ya mkesha, lakini mimi nilikuwa nalala peke yangu. Lakini nikawa nimeshajigundua kwamba kumbe mimi ni mwanamke, ila yale sasa maumbile yalikuwa bado hayajatoka, lakini nilikuwa nimeshajigundua. Baada ya kuwa tunaendelea na maombi, siku nimeamka asubuhi nikajikuta yale maumbile ya kiume sinayo. Sasa nimejigundua vipi? Wakati nasikia kwenda kukojoa, naenda kukojoa, nafungua suruali ili nikojoa, maana nilienda tu pembeni kwenye ukuta ili nikojoe kama nilivyozoea, sikuona kitu. Baadaye nikaenda chooni. Baada nilipoenda chooni kuvua kabisa nguo, nakuta yale maumbile hayapo. Kwa kweli nilijiuliza maswali mengi na sikuwa na raha kabisa. Nikaanza kufikiria imekuwaje hapa. Lakini baadaye nilijipa moyo, tukaendelea na maombi. Siku moja wasichana wakaanza kunigombania wakihitaji mchumba. Wasichana wa mule kanisani wanahitaji mchumba, wakinihitaji mimi. Kumbe wao wanagombana wao kwa wao, mimi sijui kama wananihitaji mimi mchumba. Bahati mbaya kukawa na binti mmoja pia anasali kanisa jingine, lakini anakaa pale jirani na kanisani.
Baada ya kuwa yeye alikuwa anakuja kuomba usiku, tukamsindikiza na yule kijana mwenzangu. Wakati huo sasa yale maumbile yameshatoka, lakini mavazi bado ni yale yale ya kiume. Sasa wakati namsindikiza, bahati mbaya tunaagana, nikamkumbatia kwa uzuri tu. Kumbe amefika kule akili yake ikawa tayari imechanganyikiwa, akajua amepata mchumba. Baadaye akanipigia simu, akaniambia hivi ni kweli? Kamuuliza nini? Kaambia mchungaji wetu alituambia wasichana wangu msihangaike, mtapata wachumba hata makanisa mengine. Sasa mimi nimekupata. Kaambia endelea kuomba. Baadaye nikaenda kamwambia mchungaji wangu. Mchungaji wangu nilipomwambia akaniambia wewe mwambie aendelee kuomba. Bahati mbaya mchungaji wangu tulikuwa tunafanya naye kazi sehemu moja ni jineri. Mimi nikiwa ni fundi mkuu, yeye alikuwa anaajiri barua. Niliwahi kumnyang'anya mwanamke mchungaji wangu. Wakati huo mimi nilikuwa sijaokoka, naye alikuwa hajaokoka. Lakini sasa tumekutana, yeye ni mchungaji, ni mshirika. Sasa kwa hiyo mchungaji akawa anaelewa kabisa bado yale yale mazingira. Lakini baada ya kwenda pale nilimweleza hali halisi, lakini bado akawa hajaelewa. Imefika hatua wakakaa kikao bila mimi kujua, sababu mabinti pale kanisani walikuwa wanalalamika, wameshagombana, mimi nawasumbua. Amekuja askofu, mimi sijui kinachoendelea, nina amani, wamekaa kikao, wakaniita, wakaniuliza uko tayari? Nikamwambia siko tayari, niko tayari, maana sijui kinachoendelea. Na mimi najua kabisa sina kosa lolote. Kaniambia bwana, wewe unasumbua mabinti wangu hapa, kwa hiyo tunahitaji tukague, tuone wewe ni mwanaume au mwanamke. Nikashangaa, nikasema hili jambo bwana nimeshaongea na mchungaji na anaelewa kabisa. Basi nikawa na ujasiri, nikamwambia hamna shida. Pale pale kwenye kikao wapo wanaume, wako wanawake, wote viongozi wote wako pale. Nikafungua mkanda wangu, nikafungua zipu ndani kama kawaida ya wanaume kuna bukta. Kipindi hicho hizi skin, yeah, nini boxer zilikuwa zipo, tulikuwa tunavaa bukta. Nikafungua bukta yangu nikashusha mpaka hapa, wakaona kweli maumbile yangu ni ya kike. Basi nikarudisha nikatoka. Lakini ukweli niliumia sana. Nikasema kwa nini nidhalilishwe? Kanisa ndio lilisababisha nidhalilishwe. Nikasema kama ni wokovu leo naishia hapa. Lakini bahati nzuri nikasikia sauti inaniambia, inasema wewe unalia. Yesu Kristo alivuliwa nguo akaangikwa msalabani. Jesus. Akaangikwa msalabani, watu wakimwona akiwa uchi. Roho Mtakatifu akamhurumia, akampelekea kitambaa, akamfunika sehemu zake za siri. Wewe unaumia wakati watu wachache wamekuona, ni kwa ajili ya utukufu wangu. Ndipo nilipopata nguvu, nikarudi hapo hapo, nikaanza kushuhudia na watu wakaokoka. Nilipotoka pale ndipo nilipochukia, nikaenda nikachoma nguo zote za kiume na viatu nilivyokuwa navyo, maana nilikuwa na buti zote nikachoma moto. Nguo ya kwanza kuivaa ambayo ilikuwa ni sketi ni dada yule ambaye nilikuwa namfukuzia, ambaye alisababisha niokoke, anaitwa Mele. Ndio alienda Mwanza akaninunulia sketi ya jeans. Ndio siku hiyo nikaivaa na nikavaa na shati moja ambalo lilikuwa linafanana na jeans. Ndipo maisha yakaanzia hapo kubadilika.
Ya, Mungu ni mwema.
Mpe Bwana utukufu.
Amina. Sasa lazima tujue kabisa kwamba dunia iko mbali, na kama tumebaki na mbinu moja tu ya kazi tunayoifanya, kwamba mtazamo wetu ni mmoja, tutajikuta kwamba makanisa yamejaa mashoga.